السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kwa hunu muda mchache ambao kwamba tuko nao, tutataka tuzungumze machache ambayo kwamba yamefungamana na hali zetu za maisha, tukijiambia na kutaka kujieleza ni mambo gani ambayo kwamba yataweza kuturahisishia sisi na kutuwepesishia riziki zetu. Huu ndiyo mzunguko wa mada yetu na maudhui yetu ya leo. Na kwa nini ndugu zangu tutague maudhui na mazungumzo kama haya? Leo tukizungumza jambo liitwalo riziki, arrizqu. Watu huona riziki ni kile chakula, kupata sima yako, wali wako, pilau, biriani na vyakula vinginevyo vijulikanavyo. Lakini ndugu zangu, riziki ni kila ambacho kwamba mwanadamu yakihitajia katika maisha yake huwa ni riziki. Watoto ni riziki, mke ni riziki, kazi ni riziki. Utaona mtu huenda kutafuta kazi mahali akikosa, taambiwa ilikuwa si riziki yako. Hata mara nyingine mtu aweza akazaa mtoto, mtoto akapita, watu humwambia ilikuwa si riziki yako. Kama ni riziki yako ungeipata, au kama ni riziki yako ungempata mtoto. Kwa hiyo utaona kwamba ndugu yangu Muislamu, riziki si chakula, bali riziki ni kila ambacho kwamba mwanadamu yukihitajia katika maisha yake. Basi yale ambayo kwamba sisi tuyahitajia katika maisha yetu, ndugu zangu, Yana uzito, mengi ni mazito. Kupata mke leo ni dhiki, waweza ukakaa miaka, mtu amekaa miaka 30, miaka 40 hajaolewa ama hajaoa, hajapata yule ambaye kwamba atakuwa ni mwendani wake katika maisha yake. Kazi zimekuwa kazi kupata. Kwa hiyo utaona kile ambacho kwamba mwanadamu yakihitajia katika maisha yake kimekuwa kigumu, kumekuwa na uzito. Mwenye ndoa alia na ndoa yake, atamani ivundike, labda atafute mahali apumzike, na ambaye hajaingia kwenye ndoa atamani ni wakati gani ataingia katika ndoa. Mwenye watoto asumbuliwa na watoto wake, atamani labda angekaa bila ya watoto, na ambaye kwamba hana awatamani kama sasa awapate. Mwenye kazi aliye apelekwa mbio na bosi wake, na ambaye kwamba hana kazi naye atamani kupata kazi. Kwa hiyo utaona katika kila hali za maisha yale mahitaji ya mwanadamu anayotaka ndiyo riziki ambayo kwamba imemzunguka: kula kwake, kuvaa kwake, kuishi kwake, matibabu yake, kila ambacho kwamba yakihitaji katika maisha yake ni riziki. Ndio wenye kusema wakasema, lau kanat al-arzaqu tajri ala al-hija, lau zingelikuwa hizi riziki zinakuja kwa akili, yani namna mtu ulivyo na akili nzuri ndiyo namna utakavyopata chakula kizuri au riziki mzuri katika maisha yako. Halakna idhan min jahlihinna albahaimu, basi wanyama wangeangamia kwa sababu hawana akili maskini, wangepata taabu katika maisha yao ya unyama. Lakini kwa kuwa riziki, kila anachokihitaji mwanadamu, anachokihitaji mnyama, anachokihitaji miti ni mahukumio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo namna anavozigawanya hizi riziki zake na mambo yake Mwenyezi Mungu kwa waja wake na viumbe vyake. Jambo la riziki kwanza ni jambo ambalo kwamba limebebwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halina uwezo wa binadamu, halina kupitia kwa kiumbe chochote. Wengine ni sababu, ile kazi ni sababu, lakini riziki yako ipo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hahitaji kitu mara nyingine ili kuwe na kitu. Mwenyezi Mungu hahitaji mume ili mwanamke ashike ujauzito, na Maryam alishika ujauzito bila mwanamume. Kwa hiyo uwezo wa riziki na ugavi wake uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama min dabbatin fil ardi, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, hakuna chochote katika ardhi illa ala Allahi rizquha, isipokuwa riziki yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote ni mnyama, ni chochote ambacho kwamba chahitajia, basi hitajio lake liko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, ni wanyama wangapi ambao kwamba hawabebi riziki zao? Allahu yarzuquha, Mwenyezi Mungu hao pia nao yawaruzuku, wa iyyakum, na nyinyi wanadamu. Wa huwa samiul alim, na Mwenyezi Mungu mwenye kusikia ni mjuzi. Na katika aya Mwenyezi Mungu yotuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Mwenyezi Mungu hakuumba, asema sijaumba wanadamu wala sijaumba majini, ila lengo kuu la kuumba viumbe viwili aina hizi za majini na wanadamu ni lengo kuu la kuniabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqi, mimi sitaki kwao rizqi, wama uridu an yut'imuni, wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupeana riziki, mwenye nguvu. Kwa hiyo utaona masala ya riziki yote yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi waja ni kwenda mbio kwetu kwamba usikae ukawa ni mutaakil si mutawakkil, ukawa subiri kula bure, si mwenye kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo zile mbio zako sio masdari ya hakika ya riziki, bali masdari ya hakika ni kutoka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hizi kazi na vinginevyo vyote basi ni sababu tu, na lau zingelikuwa riziki zaja kwa nguvu, basi punda angekuwa ni bilionea au multibilionea, kwa sababu ndiyo mwenye nguvu na kutumikia sana vitu vya nguvu. Lakini utaona ugavi wake Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyogawanya. Lau ingelikuwa riziki yaja kwa nguvu, ingekuwa yule mwenye kubeba mikokoteni na mwenye kusukumana na mizigo mizito kule Kongowea ndiye mwenye senti nyingi sana ulimwenguni. Lakini utaona yule pato lake la siku labda 300 mpaka 1000, na mwingine ataingia ofisini ashike laptop yake aguseguse Achukue koti lake aliweke kitini, milioni 100, milioni 200 zimeshaingia kwa akaunti, arudi zake nyumbani saa 8 amelala. Wafanyikazi wengine bado waenda mbio mpaka saa 12 ndo kutoka kazini. Kwa hiyo utaona ugavi wa riziki kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, sio kwetu sisi. Na lau tungelikuwa pia tugawanya sisi, tungeliwaeka wengine na njaa. Ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika hadithi, lau anna ibna adam, la kuwa mwanadamu haraba min rizqihi, ataikimbia riziki yake, yani asishughulikie, asifanye kazi, asitafute senti, yani ameikimbia haswa riziki yake. Sababu za riziki amezikimbia na riziki pia akaikimbia. Kama yahrubu min almauti, kama sura anavyokimbia na kifo, yani namna mwanadamu anavyokimbia kifo ndio namna hiyo angekuwa yuikimbia riziki yake. Ukishikwa na homa kidogo watafuta Panadol upoe, maana hutaki kufa. Ukipata maradhi kidogo watafuta tiba yake, maana upoe, hutaki kufa. Basi namna mwanadamu angelikuwa yuikimbia riziki yake kama namna anavyoikimbia mauti, Mtume atuambia la adrakahu rizquhu, riziki yake ingempata kama yudrikuhu almautu, kama namna mauti atakavyompata. Kama namna tunavyoyakimbia mauti, lakini yatatupata vile vile. Basi namna hiyo hiyo lau tungelikuwa twazikimbia riziki zetu zingetufuata huko tutakakokuwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaziandika riziki zetu tangu twaumbwa katika matumbo ya mama zetu. Inna ahadakum la yujma'u fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Katika hadithi tuambiwa mmoja wenu hukusanywa katika tumbo la mamake siku 40 akiwa bado ni tone la manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha baada ya hapo huwa ni pande la damu. Thumma yakunu mudgha, kisha huja akawa ni pande la nyama. Kisha Mwenyezi Mungu akenda akamwamrisha malaika, baada ya kuwa mwanadamu atakutiwa roho na nini na kila kitu, malaika yule huenda bikitbi rizqihi wa ajalihi wa sa'idin am shaqi, akenda tumboni kule akaandikiwa riziki yake, muda atakaoishi na kama ni mwema au ni muovu. Kwa hiyo masala ya riziki yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuambiana haya tuamini ya kwamba twatafuta ndia za kupata riziki zetu kwa wepesi, lakini mbali na hivyo kuu tuamini ya kwamba riziki hizi anazozipeana ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwake yeye ndio tutautafuta huo wepesi mahali ulipo. Na namna hizi riziki zetu zilivyo, Mwenyezi Mungu yuatuambia kwenye Qur'ani, wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq, Mwenyezi Mungu amewafadhilisha, amewaboresha baadhi yenu kwa wengine katika riziki. Hapa tutatoka tuende zetu lunch sisi, tutaswali Juma, tukimaliza swala kila mmoja atakwenda kichunjini kwake. Kuna atakayekwenda, masha Allah, kumeandaliwa vizuri, chakula kizuri, chakula kitamu, labda kinywaji kipo, amewekewa kila kitu. Na kuna mwingine akifika chakula kipo, lakini si kama yule mwingine. Labda yule atafika kumeandaliwa biriani mzuri, juisi iko pale vizuri, na kuna kiji ice cream kwa kando, akimaliza ale. Na mwingine akifika labda ana sima yake ya jana ilikuwa imebakia, ende akaipashe moto na sukuma yake labda au na kipande chake cha papa ale, siku yake imepita. Na kuna mwingine akifika nyumbani paka amelala jikoni, hakujapikwa, manake hicho cha kupika hakuna. Kwa hiyo wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq, Mwenyezi Mungu amewaboresha baadhi yenu kwa wengine katika hizi riziki. Pia Mwenyezi Mungu amewaboresha. Kuna atakayekula mpaka abakishe, kuna atakayekula atake kingine hakuna, na kuna mwingine hakula sababu hicho chakula pia hakuna. Kwa hiyo tumeboreshewa sisi, tumeekwa tuko mbali mbali katika ugavi wa riziki namna Mola alivyozigawanya. Lakini yote tisa ni mtu atosheke na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemgawia. Ndio taona Sayyiduna Umar alimwandikia barua Abu Musa al-Ash'ari akamwambia, waqtani' birizqik, tosheka na riziki yako, min ad-dunya, hapa duniani, fa inna ar-rahmana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faddala ba'dha ibadihi ala ba'dhin, ameboresha waja wake kwa wengine, fi rizqi, katika riziki. Kwa hiyo utakachokipata tosheka. Kuna ambaye kwamba kipato chake cha siku 100, tosheka na 100 yako. Na kuna mwingine kipato chake cha siku shilingi 10,000.
Na kuna mwingine kipato chake cha siku labda ni laki, laki mbili, mwingine mpaka mamilioni. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq, Mwenyezi Mungu ameboresha kati yenu, mko tofauti katika ugavi wa riziki, namna Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyozigawanya. Basi kwa namna hii, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndio ametakafal sisi kutupa riziki, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuboresha kati yetu, kuna wanaopewa kingi na wengine kichache. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuweka tofauti sisi, yule anayepewa kingi yawezekana pia kile kingi ikawa hakimtoshi, sisi tukiona ni kingi kwake, lakini yeye ikawa atafuta zaidi. Na yule ambaye kwamba ampewa kichache akawa maskini antosheka na kile kichache chake, akaishi kwa moyo wa kutosheka. Ndio Saidina Shafi akasema, wa in kunta dha qalbin qanu'in, ukiwa na moyo wa kukinai katika maisha, fa anta wa maliku dunya sawa, wewe na mwenye kuimiliki dunia mko sawa sawa. Basi ni mambo gani ambayo kwamba ndugu zangu Waislamu, katika utafutaji wa riziki zetu, katika sisi kuzipata hizi riziki zetu, ni yapi ambayo kwamba yataturahisishia sisi kuzipata riziki zetu kwa wepesi? Mimi, wewe na yoyote mwingine, tujipambe na haya ambayo kwamba yametajwa kwenye Qur'an na katika hadithi, ili utafutaji wetu wa riziki uwe mwepesi. Leo watu wadaiwa fee za shule. Leo mtu adaiwe madukani, labda chakula hajalipa alichotukua cha mwezi uliopita, labda agent pia wa nyumba yuwamdai. Yote hiyo ni utafutaji wa riziki. Atafute apeleke kidogo skuli, amtulize mwalimu, atafute kichache apeleke madrasa, ustadhi angalau asimfukuzie mwanawe, atafute kichache ampeleke mwenye nyumba, angalau amuate akae kwenye nyumba yake, na huku pia abakishe cha kuweza kununua kiteo chake cha siku na chakula chake cha wanawe na yeye mwenyewe na nyumba yake. Ni yapi ambayo kwamba yatatufanyia sisi riziki zetu ndugu zangu ziwe nyepesi, utafutaji uwe mwepesi na kupata kuwe kwepesi? Jambo la kwanza ambalo kwamba litatufanya sisi kupata riziki zetu kwa wepesi, ndugu zangu Waislamu, silatur rahim, kuunga uzao. Waunge jamaa zako, usiwakimbie baada ya kupata, usifute namba baada ya kuwa umefika mahali waona utasumbuliwa kwa kuombwa. Usiwabloki wenzako kwa sababu waona huyu nikimuata akiniona ataniomba. Silatur rahimi, unga uzao wako. Na ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa, basi katika kutoa kwako anza na jamaa zako wa nyumbani, kwa sababu wakati wapeana sadaka kwa jamaa zako za nyumbani, Mwenyezi Mungu hukuandikia umfanya mema mawili kwa moja. Kwanza umepeana sadaka, ni jema lile waandikiwa, kisha umefanya silatur rahimi, umeunga uzao wake kwa kumpa mtu wako wa karibu. Kwa hiyo ili riziki zetu ziwe nyepesi, ndugu zangu Waislamu, tujaribuni kadri tuwezavyo tuunge uzao wetu, ndugu zangu Waislamu. Usimuone mjombako ambaye kwamba hajui kuvaa, ukimuona labda ni mchafu, wewe ukijiangalia wajua kuvaa suti, umevaa vizuri au kanzu zako ni safi, ukimuona mjombako ukamkimbia, itakavyokuwa ndiye ndugu yake mamako huyo. Usimuone nduguyo ambaye, basi kuwa makini ndugu yangu Muislamu katika hilo. Jaribu uweze kuunga uzao wako. Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hadithi, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yoyote ambaye apenda kukunduliwa katika riziki yake, riziki yake ikunduliwe, wayunsa lahu fi atharihi falyasil rahima. Ikiwa wataka riziki yako ikunduke iwe mzuri na upumbazwe wewe katika maisha yako, basi unga uzao wako. Usiwakimbie ndugu zako baada ya kupata. Wengi wamewakimbia family baada ya kuwa wamepata. Hatukatai kwa kuwa unacho, waona mimi mtaa wa ugatuzi tena niishi. Hapana, wata nikaishi Nyali, wata nikaishi Kizingo, wata nikatafute mitaa ya wenye senti wenzangu. Vizuri. Inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala abdihi ni'ma an yara athara ni'matihi alayhi. Mwenyezi Mungu hupenda haswa anapokuneemesha aione ile athari ya neema kwako, kwamba umeneemesheka wewe.
Lakini isiwe kuondoka kwako katika miji yako, labda ugatuzi ndo jamaa wawaona kila siku, ukitoka nje wamuona mtoto dadako, ukitoka huku wamuona ami yako, ukatoka huku ukaenda za ukaishi labda Chuda au Kizingo au Nyali. Isiwe huko kutoka katika mji hunu ndio umewakimbia jamaa zako. Iwe umeondoka tu kwa sababu nataka niwe sawa na wenzangu wenye pesa, lakini isiwe umewakimbia jamaa zako. Wakija huko kuja kukutembelea, kuwa na bashasha. Kuna baadhi ya watu wakipata katika maisha yao, familia yao ikiwatembelea huko waliko, huona dhiki. Amekuja kufanyaje? Amekuja kuniomba huyu. Wewe umeingia hata hujakaa, waulizwa warudi lini? Utalala. Ndio umeingia hata hujapokelewa mzigo, mtu akuuliza walala, waondoka sanga, ushakata tikiti ya kuondoka. Yani aona umekuja kumtia dhiki wewe. Ukishika friji yake nkero, ukienda ukishika kitu cha gharama akwambia kiko bei ghali hiyo, tavunda. Na akiulizwa nani yule? Yule ndugu yangu, baba mmoja mama mmoja, lakini kwa kuwa amepata nafasi kidogo ya vijisenti, akuona wewe tena huna nafasi mbele yake. Ndugu zangu, si maisha haya. Ikiwa wataka riziki yako Mwenyezi Mungu akukundulie na akufanyie wepesi, bal sul rahimak, unga uzao wako ndugu yangu Muislamu. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwenye Qur'ani tuambiwa taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwarahisisha hizi riziki zetu ndugu zangu Waislamu. Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jaribu unavyoweza uwe taqi, uwe mchaji Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote mwenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mungu humjalia kuwa na matokeo. Kila penye dhiki Mungu akamtolea ndia ya kutoa kwenye dhiki hiyo kwa sababu ya takwa. Mbali na hivyo, yarzuquhu min haythu la yahtasib, Mwenyezi Mungu atamruzuku kwa njia ambazo kwamba yeye mwenyewe haelewi, yani akijiuliza ajiona hafahamu namna Mwenyezi Mungu anavyomruzuku. Kumbe ni ile takwa ambayo kwamba yajipamba nayo. Wenye kufasiri wakasema ay min jihatin la yakhturu bibalihi, Mwenyezi Mungu atampa riziki kwa namna ambayo kwamba haimpitikii kwenye akili yake. Taqwa Allah. Jambo la pili. Jambo la tatu ndugu zangu, al-istighfar. Tujipambe na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Bwana mmoja alikuja mbele ya Hasan al-Basri, akaja akamwambia, Imam, sina mtoto, tamani mpate mtoto kwenye ndoa. Akamwambia istaghfirillah, mtake Mola msamaha. Akaondoka. Mwingine akaja akamwambia, Imam, kwetu kule njaa, ardhi haimezeshi. Akamwambia istaghfirillah, muombe Mola msamaha. Mwingine akaja akamwambia, Imam, mvua hakuna, tufanyeje? Mwambie istaghfirillah, muombe Mola msamaha. Basi waliokaa pale wakamshangaa, Imam, mbona kila tatizo solution yake wasema ni istighfar? Yule amekuja hana mtoto, umwambia istighfar. Yule amekuja kwao hakuna mimea, umwambie istighfar. Yule amekuja kwao hakuna mvua, umwambie istighfar. Mbona kila tatizo tiba yake ni istighfar? Akamwambia someni mpaka Qur'ani pia ndivyo inavyotueleza. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Kwanza ataziatilia mvua kwenu zinyeshe vizuri kwa istighfar. Wayumdidukum bi amwal, Mwenyezi Mungu atawaneemesha nyinyi kwa mali. Wabanina, na atawapa na watoto. Wayaj'al lakum anhara, na atawajalia mpaka na mito itakuweko kwenu. Istighfar, kumtaka Mola msamaha, ndugu zangu Waislamu, kwaleta neema nyingi sana katika maisha. Kheri ambazo kwamba tunazitafuta sisi ndugu zangu kuzipata ni katika istighfar. Kila mmoja ana makosa yake, kila mmoja ana madhambi yake, ajijua mwenyewe namna anavyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingine mambo hukazika kwa sababu ya madhambi tunayoyafanya. Mara nyingine mambo huwa magumu kwa sababu ya madhambi yetu ambayo kwamba tumfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi asema katika maneno yake, hadhihi al-aya, aya hii ni ambayo kwamba tumeisoma, dalilun ala anna al-istighfar, yatupa dalili kwamba istighfar Yustanzalu bihi rizqu wal amtar, kwa istighfar tutapata kunyeshelezewa mvua, tutapata kupata riziki mzuri kwa sababu ya istighfar. Manake imetuambia aya kwamba istighfar ndio ina kila neema katika neema ambazo kama mwanadamu yazihitaji. Waqala Ibn Kathir, Al-Imam Ibn Kathir asema katika maneno yake, idha tubtum, mtakapotubia nyinyi, wastaghfartumuhu, na mkamtaka Mola msamaha, wa ata'tumuhu, na mkamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kathara rizqa alaikum, atazifanya nyingi riziki juu yenu kwa ile istighfar. Kila ukikaa muombe Mwenyezi Mungu istighfar. Mtume katika hadithi yasema, mimi humtaka Mola, humuomba Mola msamaha kwa siku zaidi ya mara 70. Na Mwenyezi Mungu na Mtume ashasamehewa madhambi yake, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mwenyezi Mungu ashamsamehe Mtume alayhi salatu wassalam, lakini pamoja na msamaha aliyoshukishiwa Mtume asema mimi humtaka Mola msamaha kwa kila siku zaidi ya mara 70. Je, sisi ambao kwamba tuna makosa ya kila sampuli, usengenyaji wetu, kumsingizia mtu nkwetu, kudanganya nkwetu, uzinifu ni wetu, uwizi ni wetu, twafaa tumwombe Mola msamaha mara ngapi kwa siku ikiwa Mtume aomba mara 70? Basi ili riziki zetu ziwe nyepesi, ndugu zangu Waislamu, tujipambeni na istighfar. Ndio wenye kusema wakasema, wa inna rajula, mara nyingine mtu la yuhramu rizq, hukoseshwa riziki bidhambi yusibuhu, kwa dhambi ambalo kwamba atalifanya. Kule kufanya kosa Mwenyezi Mungu akakunyima baadhi ya mambo, kwa sababu unajipamba sana na maasiya. Neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amekupa wazitumia katika maasi. Hizo nguvu ambazo kwamba uko nazo ni riziki, wengine hawana, zitumie katika kheri nguvu zako. Senti uliokuwa nayo ni riziki hiyo Mwenyezi Mungu amekuruzuku, zitumie katika kheri. Wengine wazitamani hizo senti, hawana. Watoto uliokuwa nao usijinaki na kujisifu kwamba una watoto wema, una watoto wazuri, shukuru nazo Mwenyezi Mungu na umuombee asiyekuwa nazo azipate. Basi yote tisa, ndugu zangu, tusiharibu tulichokuwa nacho kwa madhambi, na tunapokosea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni waharaka wa kurudi kwake kwa istighfar, kwa sababu istighfar ndio yenye kufungua mengi mazuri katika maisha yetu. Baada ya kujipamba na istighfar, jambo lingine tujipambe na infaq, kutoa. Tatizo ni kwamba mtu akiambiwa kutoa, tajiri huwa anaambiwa yeye, lakini aya ziko kwenye Qur'ani, lazima zisomwe, zihadithiwe, zielezwe. Infaq, kule kutoa, mtu huona kana kwamba ukipeana wapungukiwa, lakini ukipeana ndo kila siku Mwenyezi Mungu hukupana zaidi. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani yotuambia, wama anfaqtum min shay'in, na wala hamtoi chochote nyinyi, fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Mwenyezi Mungu hukupana badali wakati ukipeana, na yeye ndiyo mbora wenye kuruzuku. Tuambiwa ya ibna Adam anfiq unfiq alaika, e mwanadamu toa nami nitakupa. Hadithul Qudsi yatuambia toa nami nitakupa. Ukitoa Mwenyezi Mungu naye akupa ziada. Kwa hiyo ili riziki yako iwe nyepesi na upewe na ziada, jua natakuwa na tabia ya kupeana, hata kama ni kichache, lakini mpe mwenzako na umsaidie na umuondolee dhiki zake. Yoyote mwenye kumuondolea dhiki ndugu yake Muislamu katika dhiki za dunia, Mwenyezi Mungu atamuondolea dhiki za akhira. Wa amma saila fala tanhar, mwenye kuomba usimkemee, huna mzungumza naye vizuri. Mpe shilingi 10 hapo nkale. Ah, nyinyi nkuomba tu kazi yenu kila siku nkuomba tu nyinyi. Mara nyingine malaika Mwenyezi Mungu ankutumia tu akuombe, akupime imani yako, ukafeli, mambo yakaharibika kwa sababu ulimnyima malaika. Alikuwa utoe shilingi 10 tu, Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako mazuri yawe. Lakini kwa kukosa hii tabia ya kutoa, ndugu zangu, leo ndo maisha yako namna hii. Kila mmoja aona nikipata nataka mpate zaidi, niongeze na zaidi. Al-infaq. Mtume alimwambia Saidina Bilal, ya Bilal anfiq, Bilal toa, wala takhsha min dhil arshi iqlala, usichelee ufukara, Mwenyezi Mungu yupo. Usione ukitoa ndio utakuwa ufukara, toa. Bilal ibn Rabah amba maneno kama hayo. Na kila siku tuambiwa katika hadithul Qudsi kwamba kuna malaika wawili huwa wanakuja. Malaika wale mmoja husema Allahumma a'ti munfiqan khalaf, Mwenyezi Mungu Mpe mwenye kutoa badali. Kila siku malaika hutumwa, lengo lao akija huambia tu, Mwenyezi Mungu we mwenye kutoa mpe badali yake. Akitoa 10 mpe 100, akitoa 100 mpe alifu, akitoa alifu mpe laki. Huyu malaika kazi yake ni kumwombea kila mwenye kutoa, Mwenyezi Mungu ampe na zaidi. Kisha na kuna na malaika mwingine, huyu makazi yake naye husema Allahumma a'ti mumsikan talaf, na yule mwenye kuzuia ya Rabbi mpe kufilisika. Ikiwa dua yaombwa na malaika, mjue hakuna hijabu wala hakuna kuzuiwa dua kama hiyo, ni kujibiwa moja kwa moja. Mmoja amuombea mwenye kutoa kwamba Mwenyezi Mungu ampe na zaidi na badali, mwingine amuombea mwenye kuzuia, Mwenyezi Mungu mpe ufukara huyu, mpe ufukara, kwa sababu yeye yuona kwa kutoa atafilisika, basi mfilisishe kweli. Kutoa hatoi na kufilisika akupate. Basi ili riziki zetu ndugu zangu zizidi na ziwe nyepesi, tujipambeni na kupeana. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut, toeni kile ambacho kwamba mmepewa kabla mmoja wenu mauti hayajamshukia. Fayaqula rabbi laula akhartani, akasema Mola nicheleweshe kidogo, ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin, Mungu nipe muda angalau nipeane, na lau atapewa muda pia hatofanya. Ndugu zangu, Mtume alikitoa wakati yatolewa roho, amuulizana na Aisha, Aisha, kumbakia nini nyumbani? Aisha amwambia Mtume kumbakia dirham 5 ziko. Amwambia tasaddaqi bihinna ya Aisha, zipeane sadaqa. Kaifa yalqa Muhammadun rabbahu wa fi baitihi 5 au 7 dananir, vipi Muhammad aenda kukutana na Mola wake wakati nyumbani kwake kuna dirham 7 au 5 katika riwaya? Vipi Mtume aona uzito kwenda kwa Mwenyezi Mungu kukutana naye wakati nyumbani kuna akiba ya dirham 5 au 7 katika riwaya. Leo sisi twaondoka ulimwenguni tuna maakaunti tele. Akaunti hizo atakayekuja kuzitumia nani? Mume atakayemuoa mkeo baada yako wewe. Huyo ndo atakayekuja kuneemeka. Kitanda chako kilale vizuri, nyumba yako ilale vizuri. Manake familia itamuata, si ana watoto ametuzalia, mwateni kwenye nyumba. Yeye atakaa, ataolewa baadaye. Akiolewa umwatie senti wewe, zile senti mwingine ndio yoja kuneemeka. Sasa wakati huu ndo wakati ya kwa uzipeane, angalau ujenge akhira yako. Wamwatia mtu yoja kula pesa kwa wepesi. Tena mkeo kwa jeuri aweza kumwambia wallahi najuta kumpata yule, ningekupata yeye toka mwanzo wa maisha yangu. Hata kukwambia Allahumma fillahu warhamhu waskinu fil janna hasemi. Sema bora ningekuona wewe kwanza kuliko kumuona yule. Umemtumia, umepata tabu, umemwekea Diamond Trust, umemwekea Western Union, umemwekea Barclays, umemwekea kila mahali, umemwekea mke wangu hichi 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 chote hichi utawekea watoto. Mwingine yuaje yuneemeka. Na ndiyo leo maisha. Hebu angalieni wanaume tunakufa, babu na bibi, aliobakia nani wa kwanza? Babu alikwenda akabakia bibi. Baba na mama aliyokwenda wa kwanza nani? Utakuta baba alikwenda, mama kakaenda. Kwa hiyo utakuta wanaume twaenda haraka upesi kuliko wanawake. Wanawake wabakia wengi, wenye kurithi wanawake. Kisha kuna wanaume wengine huja sasa ndo wakaja wakazineemeka zile neema ambazo kwamba umezikwendea mbio wewe, wanakuja unaneemeka. Lau ungezikadimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukajiwekea zile kheri zile, huoni zingekufaa? Leo umeata hata watoto wako labda waweza kuja kukoseshwa zile haki, kwa sababu uliwaacha bado ni watoto. Basi al-infaq, ndugu zangu, kutoa kuwazidisha riziki na kuongeza mazuri na kuwarahisisha utafutaji wetu wa riziki. Jambo la mwisho ndugu zangu, al-ibada, kufanya ibada, huku kuswali, kufunga, hizo sadaka kutoa, kutoa zaka, mengi katika ibadat, kufanya zile ibada zote kwa jumla tulizozitaja na ambazo kama hatukuzitaja. Kadri unavyojipamba nazo ibada kama hizo, ndio kadri naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukurahisishia mambo yako. Kusoma Qur'ani, kumswalia Mtume, zote katika ibada, adhkar, iwe ni ibada za kuzungumza au ibada za vitendo. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema, ya ibna Adam, e mwanadamu we, tafarragh liibadati, tafaraghi, kaa pweke na kuniabudu mimi.
Ukikaa peke yako fikiria tu kuniabudu. Amla sadraka ghina, mimi nitakujazia kifuani mwako ukwasi. Wa asuddu faqrak, na ufukara wako pia nitauziba, nitakuzibia ufukara, nitauzuia usikujilie ufukara wewe. Lakini kwa sababu ya kuwa umekaa wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akuahidi kwamba kwa kunifanyia ibada na kuniabudu mimi nitakujazia kifuani mwako ukwasi. Mbali na ukwasi kifuani, pia nitakuzibia ufukara wako, hutokuwa fukara. Wa illa, Mwenyezi Mungu asema kwenye hadithul Qudsi kwamba na isipokuwa hivyo, yani usipokuwa na ibada wewe katika maisha yako, kitakachokuja nini? Malatu yadaika shughla, mimi hiyo mikono yako nitaifanya iwe busy. Kwa lugha ya leo, toko busy tu wewe, watoka asubuhi saa 12 wakimbia kazi, ukirudi saa 2 za usiku, time ya mke huna, ukija unchoka na huku hupati kitu. Kila mwezi ukija madeni, wewe walipa madeni tu, na ukiambia salary yako shilingi ngapi? 60K, 100, lakini umfanya kipi katika maisha? Hakuna, kwa sababu huna ibada. Wewe uko busy na kazi. Ndio waambie katika baadhi ya mambo ya fikra za wanawake, ya kwambia mwanamke aweza kumwata mwanamume kwa sababu hana kazi. Sasa hana kazi atanilisha nini? Akakukimbia. Na pia aweza kumwata mwanamume sababu yuko busy na kazi. Huku amwata mwanamume sababu hana kazi, maana hana cha kunipa. Naona buibui 1000 hana. Mume wangu nataka kitu fulani, sina pesa. Sina. Nataka hichi, sina. Huna kitu, atakukimbia mke. Maana huwezi kumhudumia. Mbali na hivyo, aweza kukukimbia kwa sababu uko busy na kazi. Ukitoka wewe ni saa 12 umetoka asubuhi, ukirudi ni saa 2 za usiku, umechoka taabani. Ukija nkulala na kuoga, huna la kufanya. Kuoga ulale basi, usubiri siku ya pili. Jumapili hiyo ndo kulala mpaka saa 4 saa 5, maana ni siku ya kupumzika. Kwa wenye kupumzika basi. Na kama huna kupumzika, labda una mahali una kiji overtime kiasi ukafanye huko. Mke yuko kuchoka sababu uko busy na kazi. Lakini unapokuwa umemtengea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wa ibada, Mwenyezi Mungu akuahidi kwamba ataijaza kifua chako ukwasi na kisha atazuia ufukara usikusongelee wewe. Lakini usipokuwa na ibada katika maisha yako, basi Mwenyezi Mungu akuahidi kwamba ataiweka mikono yako na shughuli tele katika maisha yako. Walam asudda faqrak, na ufukara wako pia sitauziba. Ufukara utakuwa pale pale, kujenga hutojenga, mahari utadaiwa kama kawaida, dhiki zitakuwa kama kawaida, kwa sababu tu hujampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda fulani katika maisha yako kwa kumwabudu. Basi ndugu zangu, tujipambeni na haya. Riziki leo zina shida, mambo yamekuwa na matatizo kila mahali, kila mmoja yualia, kullun yashku dahrahu fa ataajabu hadha ad-dahru liman, kila mmoja alilia ulimwengu wake mpaka twashangaa huu ulimwengu wa nani? Matajiri walia hawana kitu, maskini twalia pia hatuna kitu. Kila mmoja alalamikia hali yake. Tujipambeni na ibada, istighfar, taqwa na yote ambayo kama tumeyataja, ili riziki zetu ziwe nyepesi. Ndugu zangu Waislamu, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.